Speaking in Kapsabet, where he laid the foundation stone at AIC station, Kenyatta assured students and candidates that they will be shielded from unscrupulous individuals whose wishes to take advantage of the national examinations.
Ndipo twasema watoto watashughulikiwa vile inatakikana, tuhakikishe ya kwamba kuna haki. Na tumesema mtoto wa kuiba mtihani huyo ni mtoto wa kwenda approved school, lakini hataenda peke yake. Mzazi ambaye alitoa hiyo pesa atafuata mtoto, lakini sio approved, atamfuata kwa jela. Mwalimu ambaye alichukua hiyo pesa hata yeye pia atafuata mzazi na mtoto jela.
Once again, he promised stern action against government officials involved in theft of public funds, further warning against such occurrences in the future.
Tunataka kazi ya kulipa mabudaa kutoka huko nje huko ndio wanakuja kutusumbua hapa kukula pesa ya wananchi. Hapana, tunataka kulipa wananchi wetu ambao ndio wana haki kwa sababu ya jasho ambaye wametoa.
Mheshimiwa Rais, vile uliamurisha jana, tayari serikali imeweka pesa baada ya verification ya wakulima wa miwa kulipwa na vile vile wakulima wa mahindi ambao waliwasilisha mahindi yao last year. Tuko na pesa ya wakulima ya mahindi karibu 2.1 billion.
Mambo ya miwa na mambo ya mahindi. Feedback ni kwamba wakulima wamefurahi.
Kenyatta asked leaders to preach peace and unity.
Watu wanasema, Mheshimiwa Rais, ati oh, kwa sababu sasa ya handshake Jubilee House. Hata leo gazeti pages karibu 4 inasema kwa sababu ya handshake Jubilee imetetemeka, imewachana, rais na naibu wake hawako pamoja. How?
Na msijali, unasikia mambo mengi huko kwa magazeti na mastori na nini. Niliwaambia zamani tuangalie kazi. Gazeti itasema, TV, radio nini, mwishowe utalala uamke kesho turudi kazi. Gazeti utaenda kununua nyama ufunge, story hiyo iishe. Tuangalie kazi ambayo tunafanya, tuache hii mastori tunazungushwa hapa. Hata Murkomen sikujua uko na masaa ya kusoma magazeti bure huko. Tufanye harambee, tufanye mambo yale mengine, tujenge Kenya. Au namna gani?
Tunakungoja, tunajua ulisema maneno hapa hapa, tulikuwa hapa wakati tunatafuta kura mara ya pili. Wewe ukasema clearly, wewe unamaliza hii na wewe uko na plan ya kuendesha maneno ya hapo mbele kwa deputy president.
Tomorrow, the president will be touring South Rift region to launch Jubilee development projects. Elvis Kosgei, KTN News, Nandi County.